Leo gwiji la habari Tanzania wameandika TAKUKURU ZAECA waokoa bilioni 95, Dkt.
Ndio.
Mwinyi ajivunia sheria kulinda mtoa taarifa mashahidi. Habari iko ukurasa ule wa pili. Lakini Mombo kuongoza usalama wa taifa, na jana amekula kiapo.
Kula na kiapo pale pale.
Ndio ndani ya gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Bwana Bashe ataka mabadiliko fedha za ufadhili kilimo, ukurasa ni ule wa pili. Lakini Ruto avunja baraza abaki na waziri mkuu, habari iko ukurasa ule wa 4.
Bwana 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 bwana, sio mchezo.
Sawa eh?
Nilikuwa naona kwenye moja ya social media za pale nchini Kenya wakawa wamerudia, wanasema bana, historia kama imejirudia. Kwenye gazeti la The Standard lilitoka, ilikuwa siku ya Alhamis Novemba 24 mwaka 2005. Lilionyesha baraza, wakati huo alikuwa Rais Mwai Kibaki, alivunja baraza lake lote. Alhamis ya tarehe 24 Novemba mwaka 2005. Imejirudia Alhamis ya jana kuvunjwa kwa baraza tena.
Vunjwa kwa baraza.
Kwa hiyo kipindi hicho bwana, baraza zima nalo alilifutilia mbali Mwai Kibaki, sasa na yeye kalivunja. Kasalia tu Musalia Mudavadi, waziri mkuu mwenyewe pale.
Waziri mkuu ndio yupo pale bwana. Tuelekee kwenye gazeti la Nipashe tuhitimishe nalo kwenye wakati huu wa magazeti ya mapema kabisa. Wao wakiwa wameandika hapa maeneo haya hatari kwa afya. Muhimbili apokea wagonjwa 20 kila siku, matibabu yake yanafika hadi milioni 70.
Do.
Habari ni ukurasa ule wa pili. Maeneo haya hatari kwa afya, Muhimbili apokea wagonjwa 20 kila siku, matibabu yake yafikia hadi milioni 70. Sasa kwa mlala hoi bwana, tunasema niagieni ule wimbo ule utakuwa unahusika.
Do. Anza kusikiliza.
Yaani yako magonjwa mengine sio lazima upotee kwenye hii dunia kwa wakati huo. Utapotea lakini sio kwa wakati huo.
Kabisa.
Lakini utalazimika kupotea kwa wakati huo kwa sababu ya gharama ya matibabu. Na hapo ule wimbo niagieni ndio utakapohusika. Na ndio hapa sasa tunaambiwa, yani haikuwa lazima wewe kuondoka, lakini itakulazimu kuondoka kwa sababu ya gharama ya maisha ya uko nayo, kwa maana ya kushindwa kuyapatia matibabu yale maradhi ambayo yanakusibu.
Uondoke. Do. Milioni 70 sio mchezo.
Bwana acha bwana.
70 sio mchezo.
Bwana Mbaroni akidaiwa kuua rafiki kisha kuchota milioni 61 katika akaunti yake.
Bwana bwana bwana.
Akili za ovyo za ajabu, puuzi tu.
Bwana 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 bwana. Taarifa hiyo
Puuzi tu.
ni ya kusikitisha sio kidogo.
Sasa mwisho wa siku anashikiliwa na jeshi la polisi.
Anashikiliwa. Alafu taarifa za mauaji zimekuwa nyingi sana, yani imekuwa kila kukicha, yani taarifa za mauaji ukaua huku.
Ujinga tu. Ujinga tu.
Na hii inatokea Dar es Salaam. Mkazi wa Temeke anaitwa Musa Bakari almaarufu kama Buda. Yeye anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumuua Abdallah Selemani mkazi wa Chanika, na hiyo ni kwa mujibu wa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Muliro, ambapo amesema kwamba Julai 11, 2024 baada ya mauaji hayo mtuhumiwa alichukua mwili wa marehemu na kuutupa pembezoni mwa barabara ya Cheka kuelekea ufukwe wa Kichangani. Sawa, wanafahamu sana vizuri maeneo ya Dar es Salaam ambao wamewahi kuyafahamu vizuri. Muliro akasema kwamba baada ya hapo akachukua kadi ya benki ya marehemu na kwa nyakati tofauti alianza kutoa fedha hadi shilingi milioni 60. Na sasa password alikuwa anaifahamu vizuri tu, kwa alikuwa anajitolea zake.
Alikuwa anaifahamu. Lazima akishafanya uchunguzi kwamba jamaa na mzigo umenona uko vizuri, na akafanya uchunguzi wa kujua namba ya siri ya kadi yake, akafahamu.
Ndio.
Baada ya hapo sasa atafanyaje?
Tayari kweli.
Unajua hata jana mimi narudi kutoka kazini, nimefika mtaani kwetu kule Muungano, kukutana na taarifa za mauaji. Mtu laruliwa sana na vitu vinavyodhaniwa kwamba vyenye ncha kali, na sasa haifahamiki alibebwa kwenda kutupwa pale ama ndipo alipofia pale au alitaitiwa pale, lakini ilikuwa kwenye mlango wa mtu.
Vyenye ncha kali. Ama ndio pale pale. Do.
Pigwa sana, laruliwa sana, alafu jamaa wakatoweka
Wasiojulikana.
wasiojulikana. Na asipojulikana maana hujui kesho atakuja na nani mwingine.
Do. Kabisa. Kesho anakuja na mbinu nyingine.
Anatekeleza vile vile, sijulikani.
Hatari tupu.
Ni hatari sana. Kwa hiyo bwana jamaa katekeleza mauaji. Chukua na kadi, nadhani ni tayari sasa, sijui alikuwa, sijui alimuona, sijui alikuwa anamwamini bwana wewe ni mshikaji wangu, akaenda benki.
Nakwambia hivi alishafanya ka utafiti kake kwa muda mrefu.
Kabisa.
Kwa hiyo akajua jamaa anamiliki fedha kiasi gani. Katoka hapo akaanza kuwa karibu na mshikaji kujua labda pengine kumpa kadi kwenda kuchukua fedha inawezekana ikawa ni uongo.
Ndio.
Ingawa mkishibana wakati mwingine, yaani unajua bwana, yangu bwana, unajua nimepata moja mbili changamoto sasa mbona niko sehemu fulani. Sasa tunafanyaje?
Hebu chukue kadi hapa.
Sasa nenda sehemu fulani fanya moja mbili tatu. Unajua sisi binadamu tuna
Tuna maisha yetu ambayo sisi tena sasa sisi wabongo bwana.
ndio tuna maisha yetu fulani hivi.
Kuaminiana sisi ni dakika sifuri sana, yani.
Sasa ndugu yangu namuokoaje na mimi niko kwenye engo ambayo sina fedha na yeye tayari ameshalia na kwamba yani hawezi. Unaona eh? Mwisho wa siku ndo yanatokea kutokea. Bwana, wafanyabiashara wa Kariakoo watikisa watu wa CCM Lumumba kule. Lakini Rais Ruto avunja baraza mawaziri adai Gen Z wana mfadhili wa nje. Oh. Shaanza kuwa makubwa hapo.
Yamekuwa tena.
Haya yashaanza kuwa makubwa haya.
Yamekuwa mengine. Hapo kwenye swala fadhili hapo na kila
Hawa Gen Z wanapata nini kwenye ufadhili wa nje? Kuna mishahara wanalipwa au maandamano yale yanatumia silaha? Kwa sababu unajua ukisema mfano yale makundi ya waasi
Kwamba anapata ufadhili sawa.
yanapata ufadhili sasa, kwa sababu kuna silaha zinatumika nzito nzito, mafunzo yapo,
Na mafunzo yapo. Namna ya kuendesha operations zao, namna ya kuweza kujikimu, kujikidhi mahitaji.
wanafanya utekaji, wanafanya mauaji, wanakwenda kuchukua labda mali za watu. Unaweza ukasema hawa watu bwana kuna ufadhili pengine wanaupata. Maana hawezi kuwa na mbinu zote hizi na silaha nzito nzito kiasi hichi. Sasa Gen Z toka wameanza kuandamana, mimi naona ni kama wanaingia mtaani tu kushinikiza mambo yao yakae sawa sawa. Sijui wa Kenya lakini wenyewe, lakini mimi ndivyo ninavyoona. Na hata walivyoanza kuingia kwenye maandamano ilikuwa ni muswada tu
Kwa sheria ya fedha.
wa sheria ya fedha. Bali Nipashe wameandika hivyo.
Sawa.
Lakini Mbowe ataja kiini uchumi Kilimanjaro kudidimia. Kinana uadilifu wenu uendane na matendo. Habari iko kurasa wa Nipashe na ndivyo ambavyo tunaweka koma. Bwana, 2:30 tutarejea tena hapa kwenye magazeti mengine.
Mengi zaidi kuweza kuyafahamu.
Yes.
Yes, nimependa gazeti ya Mwananchi, naona bado linaendelea pia na taarifa kuhusiana na manabii.
Ile taarifa
Kwa hiyo tutafahamu pia mengi zaidi ambayo yatakuwa yanapatikana humo ndani. 0739 103 300 ametuandikia, anasema anaitwa Mwaja Mosi kutoka maeneo ya Chimendeli Ugoming'ombe pale Mgandu. Anasema mimi bado ndo nimeanza kulima anasema mimi ndo kwanza nimeanza kulima, sitoki mimi mambo ya chakula, acha mchezo.
Ndio kaanza kulima.
Sijamuelewa sasa alikuwa anamaanisha nini, lakini nimesoma jinsi ambavyo yeye ameiandika. Anasema anapata vema kubadili kilimo kwetu hakuna, tumebaki na mazoea. Maafisa ugani ni wapo tu. Ni anaitwa Robert Quinch, yuko maeneo ya Usandawe kule. Anatusikiliza pia asubuhi hapa leo Usandaweni Kondoa huko.
Ndio. Ayi kondoa chemba chemba kule na nini.
Yeye anasema bana Chemba huko, anatusikiliza kwa uzuri zaidi Usandaweni, lakini yeye anasema bana kubadilika ni issue sana, wanaendelea kulima tu kwa mazoea. Maafisa gani wapo lakini hawawafikii. Wanawasikia tu kwenye vyombo vya habari bana, kuna maafisa ugani.
Kuna ilikuwa nafikiri nilikuwa naangalia makala moja kwenye TV moja. Walimtembelea mkulima shambani. Ni mkulima tu wa kawaida, lakini jamani lina shule ya kilimo kuliko hata mtaalamu mwenyewe yani. Mwambie bwana, hii ukiona hivi, ukiona hivi, huyu ni mdudu fulani kaingia, natumia dawa hii na sasa afisa ugani vipi hapa?
Ndio.
Unajua afisa ugani unajua.